Naam, karibu tena katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ambayo ni awamu ya mahojiano, ambapo idadi ya akina mama wasio na waume, kwa kimombo single mothers, imeongezeka maradufu. Hii ni kulingana na shirika la demografia na afya KDHS ambalo linasema asilimia 22 ya watoto nchini Kenya huishi na mama licha ya baba kuwa hai. Ni jambo la kusikitisha linaloashiria wanaume wengi wamekwepa majukumu yao. Katika mahojiano na runinga Magharibi hii leo, Bishop Michael Kio wa Full Gospel Malaba ameweka bayana chanzo cha hayo yote. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi mahojiano hayo yalivyokuwa.
My name is Bishop Michael Kio, anahubiri na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Kuna hii swali ambayo mnauliza kuhusu wamama single mothers ama wajane, young widows and single ladies. They are all the same. The reason why the number is raising is two things. One, ni kwa sababu the people who are supposed to have married them, they don't want to be responsible. Number two, wale wadada wenyewe hawataki kuwa chini ya sheria ya ndoa, wanataka wawe huru, wanataka kuishi ile tunaita siku hizi soko huru, wanataka kuishi maisha independent, maana wanaona kama mtu aliye kwenye ndoa ni kama ako chini ya mamlaka na sheria nyingi, hayuko na ile freedom. So kwa kukaa kwake akiwa single, anaweza fanya kile ambacho anafikiri, anaweza enda mahali anataka, anaweza fanya chochote kile anaamini kwa sababu ako huru. Lakini pia ni shida kwa sababu wanaishia kuvunjika moyo, kwa sababu wanajiingiza katika matatizo ambayo yanawaumiza, wanajikuta katika maisha ambayo imewatesa. Ukiona wengine, ukiuliza historia zao za kufanya wakuwe single, watakuambia they underwent a relationship ambayo iliwavunja moyo. So unakuta huyu mtu amekana kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya the former wounds, hataki kusamehe na hataki kuondoa huyu mtu kwa moyo. Anaishi, anaona kana wanaume wote wako sawa, which is wrong. So single life is bad, maana we need a generation to come. Na wale ambao walijikuta katika maisha hayo na wakapata watoto ama mtoto, wana matatizo kwa sababu mtoto anaishi akiwasumbua na kutaka kuwauliza baba ako wapi, ama nataka kwenda kwetu, vitu kama hizo, ama anatafuta baba mwingine wa kando ambao hawaishi katika ile permanent marriage ambao siku hizi mnaita mpango wa kando. Anaishi na baba ambaye anamlelea mtoto kwa mashauri, lakini si baba ya mtoto. So amemleta huyu baba karibu amsaidie kumnacha huyu kijana ili ajihisi ako na baba, lakini actually hana baba. And the actual thing ni kwamba huyu mama ameishi hivyo kwa sababu ya vidonda ama kwa sababu ya a challenge alipitia kupitia a relationship alijikuta pala mwanzo. Unajua ya wale wanaume ambao wanakataa kuzaa ama wanakataza wake zao kupata watoto ni ujinga tu. Ni ujinga ya kwa sababu tu huyu ambaye anakataza mke wake kuzaa alitoka wapi? Si kuna relationship, kuna mahusiano yalifanyika ndiye apatikane, si ni ukweli? So anapozuia ni kwamba anavunja amri ya Mungu, anazuia Mungu kuendelesha kizazi kijazo. So huyu mtu, jambo la pili ni kwamba huyu mtu anakataa kufanya hivyo kwa sababu anajizuia majukumu.